Leo tupo shule ya sekondari Lumo, kata ya Yombo Vituka. Tumekuja kujumuika na Jeshi la Polisi Tanzania kutoka mkoa wa kipolisi Temeke. Wamekuja kutoa mchango wao wa nguvu kazi. Kwa kweli ni mshukuru afande RPC wa Temeke, lakini zaidi ni mshukuru afande IGP Camillus Wambura kwa namna ambavyo wanatuunga mkono Temeke, si kwenye tukio la leo, lakini kwenye masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama. Lakini tukio la leo ni tukio la kuigwa, ni tukio ambalo sisi kama halmashauri tumelipokea kwa mikono miwili. Ni dhana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kazi iendelee, maana yake ndio hii, watu wanakuja kufanya kazi, wanakuja kutoa mchango wao wa nguvu kazi. Na niombe taasisi na mashirika mbalimbali ndani ya halmashauri yetu kujitokeza kwa wingi. Kuna corporate social responsibility au kutoa sehemu ya faida wanayoipata makampuni. Niwaombe sana sana, kama mfano huu mzuri ulioonyeshwa na Jeshi la Polisi wilaya ya Temeke, basi mashirika na taasisi zitoe sehemu ya faida yao kwa ajili ya jamii.
Hapa tuliposimama ni shule ya sekondari ya Lumo, iko wilaya ya Temeke, na sisi jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke tumefika hapa kuunga mkono kazi nzuri ya serikali yetu inayofanyika, kazi nzuri ya mkuu wa mkoa wetu, kazi nzuri ya mkuu wa wilaya ya Temeke, kazi nzuri ya mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke inayofanyika kuhakikisha kwamba watoto wa Temeke wanapata mahali pa kusoma. Yanapatikana madarasa ambako watoto wetu watakuja kujifunza. Kwa hiyo polisi, askari wa polisi Temeke kama sehemu ya wanatemeke, tumeona ni muhimu sana na sisi tuje tuchangie nguvu yetu za mikono, nguvu kazi ili kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali kwa jambo jema la kuwapatia mahali pa kupata elimu watoto wetu.
Siku hii ya leo tumepata ugeni mzito kutoka kwa kamanda RPC, lakini akiwa na askari wake. Lakini hii ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika swala zima la elimu, lakini pia kumuunga mkono katika jitihada zake alizozitumia kutuletea wanakata ya Yombo Vituka madarasa 58 katika shule ya sekondari Lumo. Nimpongeze pia afande IGP kuhakikisha kwamba askari wake wameweza kufika kwenye eneo la tukio kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni namna gani tunathamini mradi mkubwa ambao umekuja kwenye kata ya Yombo Vituka. Naamini kabisa Vituka mpya inakuja. Naamini wananchi wa kata ya Yombo Vituka hawatoacha kumshukuru au kumsahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kilichowekwa hapa ni cha kudumu ambacho hatuwezi kukisahau kizazi hadi kizazi.